Mtazamaji, karibu. Hizi ni taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Damian Evans. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ni miongoni mwa wanasiasa waliozuiwa kuhutubia waumini wa kanisa la Kianglikana la St Joseph, barabara kuu ya Jogoo jijini Nairobi. Hii ni baada ya askofu mkuu wa kanisa hilo la Kianglikana Jackson Ole Sapit kuwanyima fursa ama kinasa sauti kanisani humo. Akizungumza na wanahabari, Ole Sapit alikemea wanasiasa na tabia yao ya kuleta siasa mbele ya madhabahu, akiongeza kusema kwamba wataeneza ujumbe huo kwenye matawi ya kanisa lao kote nchini. Aliwataka wanasiasa kuacha tabia ya kampeni na badala yake kutekeleza ahadi kwa Wakenya.
Ndio sababu tumesema basi kanisa haitakuwa jukwaa la kuendesha siasa hizo, na hii hailengi wale walikuja leo. Tunasema kwa wote ambaye ni wanasiasa, mahali kanisa la Anglikana itakuwa inakutana, hatutakuwa na nafasi. Kama ni ibada ni ibada. Na tumesema pia sisi tujaitisha harambee na hela za kanisani hazitatangazwa. Ukitaka kulete ulete ikiwa vile ilivyo na iweke vile ilivyo, maana ile tunapeana kwa Mungu haina haja ya kutangazia wanadamu.
We join the Archbishop in ensuring that we continue to be the light and the salt of the world, that the church will continue to be the voice of the voiceless, and that will continue to spearhead justice within our borders, and above all, that we'll be able to commend where we need to commend, and also to condemn where we need to condemn. And we shall be able to do this from a point of knowledge, and we'll be able to do that with a lot of love.
Na mtazamaji, katika taarifa